Kwa Bi Sidonia Ntibashigwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliguswa na swala lako ambayo liliandikwa sana kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusiana na ajali uliyoipata na ulemavu ambao umekupata kutokana na hiyo ajali. Na kutokana na kitendo hicho ameona akusaidie kiti cha matairi yale cha magurudumu kwa ajili ya wewe kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifanya.
Bi Sidonia Ntibashigwa huyu ni maarufu kwa jina la Mama Sofia, ambaye ni mkazi wa machimbo ya zamani Salasala Mbuyuni huko Dar es Salaam. Amemshukuru Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake wa kiti cha magurudumu, yani wheelchair.
Namshukuruni na nawashukuruni. Jamani, serikali naishukuru na yeye pia namshukuru, na nyinyi nawashukuru tena sana sana sana.
Sawa. Sawa.
Mama Sofia ambaye alipata ajali ya kugongwa na lori tarehe 28 Mei 2016 huko huko Mbuyuni Salasala jijini Dar es Salaam, anaelezea mwenyewe nini kilitokea.
Yaliyonipata kwa kweli ni ajali ambayo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 2016.
Ndio.
Ilikuwa ni saa 1
Asubuhi.
Cha kushangaa gari tu lilinifuata kituoni. Kwa kweli sikujua linakotoka, ila kwa sababu unajua kwamba nilikuwa nimekaa hiyo sehemu ndo najua magari yanavyotoka huko. Kwa hiyo gari lilonipitia ni hilo nalolisema kwamba la maji.
Nehemia Mandia ni msaidizi wa makamu wa rais ambaye ndiye amemkabidhi baiskeli hiyo kwa niaba.
Kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuagiza tuje tukukabidhi wheelchair hiyo, hicho kiti cha magurudumu, ili kiweze kukusaidia kwa wakati huu.
Mama Sofia anasema kwa sasa bado anaendelea na matibabu kwa sababu mguu wake mmoja bado haujawa na nguvu, hivyo hawezi kusimama.
Mguu haujapona na inatakiwa uanze upya, na ndivyo nilivyoambiwa kwamba inabidi waanze upya. Kwa hiyo hayo tu ta yeye mpelekee kwamba mguu wake haujapona.
Mama huyu ana watoto 6 na wajukuu 4 na pia bado anahitaji msaada ili aweze kupata matibabu zaidi. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedas TV.
Kituo bora cha matangazo.